Bana, mambo vipi mwana Simba Sports Club? Mtazamaji wa Simba Pro, siku nyingine tena Dullah Hassan hapa, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea kile kinachojiri kwenye dirisha hili la usajili ambalo Simba Sports Club wameanza kuonyesha makali yao kwenye hili dirisha, na mchezaji wa kwanza kutambulishwa si mwingine ni mlinzi wa kati ambaye anakuja kwa kasi sana kwenye soka la Tanzania ambaye ni Lameck Elias Lawi ambaye ikumbukwe huyu bwana mdogo ameshawahi kuchukua mchezaji bora chipkizi mwaka 2023 akiwa garagaza Edmund John pamoja na Clement Mzize. Sasa huyu ni mchezaji wa aina gani? Of course hapa tunataka tupime ana ubora gani, bila kusahau ana upungufu gani, kisha tuangalie katika kikosi cha Simba anaweza kwenda kuongeza kitu gani, au sio? Lakini kabla hatujafika huko kote, labda nikwambie kitu kimoja. Tuna group letu la Simba Pro. Ili uweze kuungwa kwenye grupu hili na recommend utume message kwa namba 0626629644 ili tuweze kukujumuisha miongoni mwa wanasimba ambao wanapatikana kwenye grupu hilo, na tupeane updates zinazoendelea katika klabu yetu ya mnyama Simba, au sio? Haya, twende sasa moja kwa moja kumtizama Lameck Elias Lawi ambaye nimetoka kumwelezea hapo. Kwanza ana miaka 18, ni mchezaji ambaye anacheza kama mlinzi wa kati, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ameshawahi kutwaa tuzo ya beki bora chipkizi, lakini licha ya umri wake mdogo wa miaka 18 tayari ameshafanya debut, maanake ameshatambulishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa mara moja katika mchezo dhidi ya Zambia kwenye World Cup qualifier tarehe 11 mwezi wa 6 2024 hii juzi tu hapa tuliposhinda kwa of course goli 1-0 akiingia dakika 81 kuchukua nafasi ya Clement Mzize. Huyu Lameck Lawi ni mchezaji wa aina gani? Hapa nafikiri ndo tutakuwa tukiangazia na anaweza kuongeza nini. Tutaangalia zaidi ubora wake, lakini zaidi nitajikita kwenye vitu ambavyo bwana mdogo huyu anapaswa kuvibadili ili aweze kuendana na mazingira ya ukubwa wa Simba Sports Club. Vitu ambavyo anapaswa kuvibadili. Of course Coastal Union chini ya kocha David Ouma imekuwa ikitumia umbo la 5-4-1 wakati wa kulinda. Of course umbo hili tafsiri yake ni kwamba kuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao watakuwa wanalinda lango lao, takriban wachezaji tatu kwa ajili ya kuzuia timu pinzani isiweze kuwa na madhara. Kupitia umbo hili ndio itakuwa kama case study ya nini hasa madhaifu ya Lameck Lawi na vitu ambavyo anatakiwa aweze kuvibadilisha. Of course kwanza kabisa umbo hili limekuwa limeprove kwamba halifanyi kazi pindi ambapo timu pinzani inapochagua kufanya mashambulizi yake maeneo ya pembeni. Of course nitakupa mfano katika mchezo dhidi ya Yanga. Of course mchezo huu Yanga aliweza kushinda bao 1-0. Katika mchezo huu ukijaribu kuangalia hapa structure hii inaonekana sasa jinsi ambavyo hii safu ya ulinzi ya Coastal Union ilivyoweza kuvurugwa na Young Africans, kwa sababu combination hii unaweza kuiona hapa ya Kouassi Attohoula Yao pamoja na Mudathir Yahya ambao walicombine eneo la kulia, upande wao wa kulia ambao ndio upande wa kushoto wa Coastal Union, iliweza kumfanya beki wa kushoto wa Coastal Union, au sio, Miraji Abdalla kuweza kusogea kwa ajili ya kumzuia Kouassi Attohoula Yao. Alafu viungo wawili unaweza kuwaona hapa wa Coastal Union wakijaribu kumgasi hapa Mudathir Yahya ili asiweze kuwa na umiliki wa mpira. Jambo hili liliweza kwanza kupelekea safu ya ulinzi ya Coastal Union kutanuka. Ilivyotanuka pia iliweza kuacha space kubwa kwenye half space, yani manake baada ya yule Miraji Abdallah kusogea kumpresi Kouassi Attohoula Yao, kulikuwa kuna gap kubwa baina yake yeye pamoja na mlinzi wa mwisho ambaye ni Lameck Elias Lawi. Kwa hivyo sasa hii peke yake ilipelekea Mudathir Yahya kuweza kupenetrate pasi kwenye eneo hili ambalo liko wazi na Kouassi Attohoula Yao kuweza kupata mpira, ikamlazimu sasa huyu Lameck Elias Lawi kutoka kwenye eneo lake mama kusogea mpaka kwenye eneo la ambao Kouassi Attohoula Yao amereceive mpira. Basically anatoka sasa kwenye lile eneo la katikati kuja kwenye eneo ambalo fullback wake aliondoka. Hakufanikiwa kuwahi. Maana yake ni kwamba Kouassi Attohoula Yao aliweza kupiga cross ambayo iliweza kwenda kuzalisha shambulizi la hatari na mpira wa Joseph Guede aliweza kustrike, ingawa haikuweza kuzalisha bao, lakini kulitokea goal scoring opportunity kwa upande wa kikosi cha Yanga. Hapa inakupa tu picha kwamba inaonyesha jinsi gani ambavyo Lameck Lawi amekuwa akihangaika muda mwingi kwa ajili ya kuzuia au kucounter zile weakness ambazo zinatokea maeneo ya pembeni kutokana na walinzi wake wa pembeni kutokuwa na mwendelezo wa performance, au sio? Na ukijaribu kuangalia magoli mengi ambayo Coastal Union wameruhusu msimu huu ni kwamba mengi wameruhusu upande wa kwenye half spaces, lakini vile vile maeneo ya pembeni. Maanake half space ni eneo lililopo baina ya eneo la pembeni na eneo la katikati, ndo eneo la half space. Na of course ni kwa nini magoli mengi ya Coastal Union yamekuwa yakipikwa kwenye half space na yakitengenezwa upande wa pembeni? Ni kwa sababu katikati Coastal Union inakuwa ina wachezaji wengi ambao wanazuia timu pinzani kutokuwa na madhara kwenye lango lao. Of course ukijaribu kuangalia hii scenario hapa, Stephane Aziz Ki ali strike mpira ambao uliweza kuzuiliwa au kuwa blocked na Elias Lawi. Na of course imekuwa kawaida ya Stephane Aziz Ki kujitenga kwenye maeneo nje kidogo ya box kwenye zone of 14 na kustrike mipira ambayo mara nyingi inakuwa ni rebound au inaodondokea katika eneo hilo na kuweza kuscore. Maanake ni kwamba huyu Lameck Elias Lawi ana ile good anticipation, ana uwezo wa kusoma wapi kuna madhara, aidha kwenye eneo au mchezaji gani anaweza akawa na madhara pindi anaporeceive mpira kwenye eneo fulani. Strength hiyo anayo. Ukijaribu kuangalia scenario hii hapa utaona safu ya ulinzi ya Coastal Union imejitanua ili kuweza kukwepa shinikizo kutoka kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate. Na hapa Lameck Lawi alipokea mpira kutoka kwa Ley Matampi, na kitendo cha yeye kupokea mpira alikuwa na kigugumizi ambacho kilipelekea kupokwa mpira na kuzalisha shambulizi eneo la hatari. Hivyo hii jambo hili la kutokuwa na ufanisi au kutokuwa mzuri kwenye kufanya build up linaweza likawa tatizo kubwa, kwa sababu kwa hiyo jambo hili la kushindwa kufanya build up anapokuja katika kikosi cha Simba ambayo inapenda sana kufanya build up kuanzia eneo la chini, manake kutoka kwa goalkeeper kwenda kwa mlinzi, linaweza likamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wasiwe na impact kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo anapaswa kubadilika. Lakini si hivyo tu, katika mchezo dhidi ya Yanga, au sio? Wakati amepokea of course kama kawaida Yanga, ukijaribu kuangalia hii scenario utaona safu ya ulinzi ya Coastal Union ilikuwa imeshaji structure kwenye kucheza chini ya pressure ya Yanga, manake imeshakaa katika umbo ambalo wanataka kupokea kucheza chini ya pressure ya Yanga. Na Elias Lameck Lawi kama kawaida alipokea mpira kutoka kwa Ley Matampi, na kitendo cha kupokea ule mpira akapokea shinikizo kubwa kutoka kwa Kennedy Musonda. Shinikizo ile ilimfanya Lameck Lawi kukosa maamuzi ya kuweza kumkwepa ile shinikizo, manake sio ball playing center back, yani hawezi kucheza chini ya shinikizo na kujikuta anatoa mpira nje. Kwa basically akija Simba atategemea kuona kwamba katika michezo mingi Simba itakuwa inacheza kuanzia chini, na hivyo anabidi awe mtulivu na mpira anapopokea shinikizo kutoka kwa timu pinzani, anatakiwa awe na utulivu na kujaribu kuifanya timu iweze kuprogress kuanzia eneo lao mpaka kwenye eneo la mpinzani. Hilo ni sehemu la kubadilisha. Ndio maana ukijaribu kuangalia miongoni mwa timu ambazo zina clearance nyingi ni pamoja na Coastal Union ambao mabeki wake Felly Mulumba pamoja huyu na huyu Elias Lawi wamekuwa wakifanya clearance, kubutua mipira. Manake Coastal Union wamebutua mipira mara 334. Inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa anatakiwa aboreshe eneo hilo. Mbali na hivyo pia chini ya kocha David Ouma kuna wakati Elias Lawi amekuwa akitumika kama kiungo mkabaji. Umeona? Na idea behind this ni kwamba pindi ambapo timu pinzani inashambulia, manake yule Lameck Lawi anatoka kwenye eneo lake la kiungo na kurudi kwenye eneo lake mama la center back ili kuweza kuunda jumla ya wachezaji watano. Hii ni mfano dhidi ya Kagera Sugar, alitumika katika eneo la kiungo of course, na pindi ambapo Kagera Sugar walikuwa wanashambulia alikuwa anasogea chini kabisa kutengeneza idadi ya wachezaji watano kama unavyoweza kuona hapo, ili kujaribu kuzuia kuipa team balance wakati wa kuzuia, lakini vile vile kwenye eneo la kiungo. Sasa unapokuwa unacheza katika eneo la kiungo, jambo la kwanza unatakiwa uwe na uwezo mzuri sana wa kupokea mpira kwenye mistari. Umeona? Ukishapokea mpira kwenye mistari, lakini vile vile una uwezo wa kukwepa shinikizo, maanake unatakiwa uwe na uwezo mzuri wa pindi unapokuwa na mpira mguuni mwako, jambo ambalo silioni kwa Lameck Lawi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo anatakiwa kuimprove. Okay, jambo jingine ni kwamba Lameck Lawi hana kasi. Of course ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kudefend, lakini kwenye swala zima la kasi amekuwa mzito na mara nyingi amekuwa akiruhusu sana washambuliaji wenye kasi kuweza kumpita, na ndio maana aliweza kureceive red card kwenye 1v1 na Stephane Aziz Ki ambayo iliweza kufanya Coastal Union kucheza pungufu na kuwagharimu katika mchezo ule. Nafikiri watu wanakumbuka vizuri. Sasa pindi ambapo anakuja Simba, kwanza jambo la kwanza Simba wanacheza kwenye high defensive line, maana yake safu yao ya ulinzi inakabia mita chache zaidi umbali kidogo.
Na lango lake. Kwa hivyo huwa inafanya vile kwa sababu timu kubwa zote duniani pamoja na Afrika zinakabia mbali kidogo na lango lao, maanake high defensive line, ili kuifanya timu pinzani kukaa zaidi eneo lao. Sasa pindi anapokuwa anacheza Simba Sports Club ategemee kukutana na high defensive line, maanake ni kwamba ile timu pinzani, namna nzuri ya kucapitalize ni kwamba ni kupiga mipira mirefu nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Hivyo ikipigwa mipira mirefu, akikutana na mshambuliaji mwenye kasi, tutegemee kuona Lameck Lawi akizidiwa kasi na kuamua kufanya madhambi ya 1v1, ya yeye akiwa mtu wa mwisho atapokea red card, au kumwacha mshambuliaji kwenda kupata goal scoring opportunity au na kuweza kufunga kabisa bao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatakiwa arekebishe hilo. Kwenye eneo lake la kasi hana kasi. Kuna mazoezi ya kuongeza kasi of course, lakini vile vile ni mchezaji ambaye hawezi ku maintain kucheza under pressure na hivyo kumnyima nafasi ya kuwa na tactical ability wakati wa kucheza kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anatakiwa abadilishe, lakini all in all huu ni mchezaji mzuri sana, ameshachukua tuzo binafsi ya mchezaji bora chipukizi, lakini ni miongoni mwa mabeki wa chini ya umri wa miaka 20 wenye kufanya vizuri zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ameshafanya appearance ya kwanza kwenye manake ana cap moja kwenye timu ya taifa ya Taifa Stars, na ni mchezaji ambaye anatazamiwa kuja kuwa mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba, bila kusahau kikosi cha Taifa Stars. Bana Dullah Hassan hapa nimekuwa nikikuletea updates mbalimbali zinazohusiana na klabu ya Simba. Kwa leo naomba niishie hapa, tukutane kwenye video zijazo.